Anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa siku ya tatu sasa William Samoei Ruto amekuwa akizuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Na leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto amefika kule Samburu County ambako sasa hivi anaendelea kufanya maendeleo, anaendelea kuwapanga wananchi, anaendelea kuwatimizia ahadi ambazo alikuwa ameziahidi pale mwaka wa 2022. Na kipindi hiki watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaonekana kuwajali sana vijana wa Gen Z kwa kuendelea kuwasaidia. Na cha kustajabisha sasa hivi watazamaji wangu ni kwamba William Samoei Ruto ameanza kuwapatia vijana wa Gen Z pesa kupitia kwa Nyota Program. Hizi sio pesa za kurudishwa watazamaji wangu, hizi ni pesa ambazo zinapeanwa bure, wewe ukajisaidie. Hakuna siku ambayo utakuja kuambiwa urudishe hizo pesa. Tayari kule Nyeri ambako William Samoei Ruto alianza hii mambo ya Nyota Program, kuna watu kadhaa ambao waliweza kupata hizi pesa za Nyota Program. Ilikuwa inasemekana ya kwamba pale Nyeri utapokea 22,000. Haya, kule maeneo ya Samburu ni hivyo hivyo, kuna kiwango fulani cha pesa ambacho wameweza kupatiwa. Kwa jumla watazamaji wangu, kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa William Samoei Ruto ni kwamba zaidi ya milioni 100 zitatumika siku ya leo kule maeneo ya Samburu County kuwasaidia vijana wa Gen Z, na hivyo hivyo ndio ilifanyika kule maeneo ya Nyeri. Haya mamilioni ya pesa watazamaji wangu, sio pesa za kurudishwa, hizi ni pesa za kuwasaidia vijana wa Gen Z waende wakaanzishe biashara zao, waende wakaendeshe shughuli zao. Kama mtu alikuwa na biashara aimarishe, kama hakuwa na kitu cha kufanya aanze kukifanya. Watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameanza kurudi ground, na raundi hii kama ni pesa kutumika kwa kweli itatumika kwa wingi, kwa sababu hebu imagine watazamaji wangu, anasema ya kwamba zaidi ya milioni 100 zitatumika leo, na bado kuna mkondo mwingine ambapo milioni 100 zitakuja kutumika. Kwa jumla hiyo ni shilingi milioni 200 zitapeanwa kwa vijana. Hii sio tofauti na kusema ya kwamba ni kama ananunua hizi kura za vijana wa Gen Z, kwa sababu huwezi kupeana kiwango kikubwa cha pesa hivyo bila kutaka kitu fulani kutoka kwa hawa vijana wa Gen Z. Hii anaendelea kuwatayarisha ifikapo mwaka wa 2027 wakuwe wanasema ya kwamba sisi tutampigia William Samoei Ruto kura. Anaendelea na hizi ziara zake za empowerment kupitia kwa hii Nyota Fund kwa vijana wa Gen Z. Wasipokuwa makini watazamaji wangu, pale mwaka wa 2027 watajipata wamefanya maamuzi ambayo sio ya busara, kwa sababu walipewa kiwango fulani cha pesa ili waweze kusaidika. Watazamaji wangu, hizi pesa ambazo zinapeanwa, kuna maeneo bado hawajafikiwa na hizi pesa, na hatujui kabla ya mwaka wa 2027 watakuwa wamefikiwa na hizi pesa za Nyota Program. Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa amweze kujionea vile ambavyo vijana wa Gen Z wamejitokeza siku ya leo kule Samburu County kupokea hizi pesa za William Samoei Ruto. Kwa kweli watazamaji wangu, kama sio hizi pesa ambazo hao vijana wanakuja kuzipata, sijui kama hao vijana wa Gen Z wangejitokeza. Ni pesa ndio zimewavutia kwenye hii mikutano ya William Samoei Ruto. Bila hizo pesa pengine William Samoei Ruto hangepata mapokezi yale ambayo ameyapokea siku ya leo kule Samburu County. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mbo, how are you, my dear?
I'm fine. Naitwa Mercy.
Mercy, how are you?
I'm good.
Pesa umepata kwa mfuko?
Nimepata.
Nyumbani ni wapi?
Side za Garingiro.
Garigido. Ehe. So uli apply aje? How did you apply?
Mhm. Nilisikia ilikuwa ina trend online. Though ulikuwa unasikia kuna mtu maybe anasema ni scam, hakuna story kama hizo. So mi nika dial venye ulikuwa unaambiwa uapply *254. Nika apply, kuna hizo nini ulikuwa unaulizwa.
So wakati wewe ulisikia ati hii kitu ni scam, ukasema tu wachana na scam, wacha nijaribu.
Hapana, sikuamini ni scam kwa sababu juu hata hizi story, kuna hii time pia ilikuwa story na affordable housing venye ilikuwa imeanza, watu walikuwa wanasema haiwezi saidia watu, but for me I'm a beneficiary.
Juu tulilaunch hiyo nini, hiyo boma yetu ya Nanyuki.
Yes.
When you ukiweka hiyo stone ya kwanza, in fact nilikuwa hapo.
Hapo Nanyuki.
Eh, nilikuwa hapo ukilaunch hiyo nini ya kwanza. So pia mi naweza sema nilibenefit. So venye nilisikia hii story ati ni scam, na nikiona hiyo ingine pia watu walikuwa nasema ni scam, ati oh, hakuna kitu kama hiyo. So vile nika go through
Ukaona vile ile affordable housing ilikuwa real, ukasema hata hii.
yeah, Nikajua pia hii itajipa. Na bado pia watu walikuwa nasema ati oh, sijui lazima ni connection ati kwa chief, ati sijui lazima ukuwa unajuana na chief ati ndo uandikwe, story mingi.
Yes.
But mi hakuna connection nili go through. Ilikuwa too fair.
Uka apply.
Eh, lakini sasa before hiyo sasa story ya Nyota, juu nilikuwa na ka project, nilikuwa nalisha kuku za kienyeji, of which zilikuwa zinafanya vizuri juu nilikuwa nauza mayai. So nikajua nikipata chance ya kupata hii do, si unaona itani boost to nini, itanisukuma mbele. So vile niliitwa training, so bado nilikuwa najua hizo do zikikam, kuna venye maybe naongeza kuku hivyo at least expand. But sasa niko na request moja. Juu hata hiyo siku ingine tulipatana, nilikuwa naomba Mungu tupatane siku ingine tena. Na sasa tumepatana leo.
Masi, ehe. Ndio.
So kuna shida moja. Mimi niko na hii project ya kuku na for now saizi nafuga though ni kwa plot ya mtu, na unajua kuna zile challenges, maybe kuna tenants wanasema oh, kuku nini nini. Sasa mimi nilikuwa nasema juu Mr.
Wanasema ati kuku inawapigia makelele.
President umeamua kuinua youth with one heart. Mi nilikuwa tu na request moja, mkiweza shikana na fireman at least to get me somewhere. Sijui, unajua hiyo kitu ni kitu naweza itani, maybe niko na hiyo passion na nataka kufanya hivyo, so you can get me a place maybe kakuota hivi ya plot, munijengee hapo nifuge kuku, mi nitashukuru.
Aya, Masi, eh?
Yes.
Sasa sawa Masi, tumekusikia. Lakini sasa nikuulize. So utaenda kuinua hiyo biashara yako ya kuku?
Eh, na hii pesa kwanza napanga juu kuna mtu nilikuwa nimetafuta mwenye ananiuzianga tukuku. Nilikuwa tu nimeambiwa immediately tu pesa ikikuja hivi naongeza tukuku.
Ulikuwa na imani itakuja?
Kabisa, nilikuwa najua kwanza venye niliona hiyo video huyo madam akuwa amesema date 7 ati hiyo pesa December tutapiga sherehe. Nikajua hiyo date 7 nitakuwa nimejipanga, so nilikuwa najua immediately hiyo pesa ikikuja hivi na kwa hata nilikuwa nisha make order na huyo mzee nikamwambia nitafutie kuku kama 10.
Haya, sawa sawa Masi. Inaonekana lakini wewe uko na mpango kali. From where I see.
Kali sana. Mkinisupport nitaenda mbali na sitarudi. Najua ukishikana wewe na hao waheshimiwa, kwanza Mwangi Kiunjuri nimemuona pale, mambo yangu iko sawa, nitatoka hapa nikiwa sorted.
Haya, sawa.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, William Samoei Ruto sasa ameanza kurudi kwa hawa vijana wa Gen Z. Aliona umoja wa hawa vijana wa Gen Z utakuwa tishio kwa utawala wake pale mwaka wa 2027, na kwa hivyo ni lazima abuni njia ambayo ataitumia ili kuwaweka hawa vijana wa Gen Z mfukoni, na njia pekee amekuja kugundua ni pesa. Kwa kweli kuanzia sasa hivi watazamaji wangu, mpaka mwaka wa 2027 pesa zitatumika sana na hii serikali ya Kenya Kwanza kujiandaa kwa ushindi wa William Samoei Ruto wa muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Unaona tayari imeanza kufanyika. Vijana wa Gen Z wanapewa mamilioni ya pesa, pesa ambazo hakuna kurudisha, ni pesa zinapeanwa bure. Lakini swali kubwa ni je, hizi pesa kidogo ambazo unapatiwa utazitumia kwa muda mgani? Je, zitakusaidia vipi? Kuna wale kidogo ambao wamepata hizi pesa, kwa sababu sio pesa ambao zimefikia kila mtu. Lakini je, ifikapo mwaka wa 2027 utakuwa na hizi pesa ama utapewa mara ngapi hizi pesa ndio ziweze kukusaidia? Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mbinu ya kisiasa ambayo William Samoei Ruto ameanza kuitumia sasa hivi ili kurudi pale ground kuanza kuwabembeleza vijana wa Gen Z kwa kuwapatia kiwango kikubwa cha pesa, mamilioni ya pesa, ili wakajisaidie kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wewe kijana wa Gen Z, sijui kama umefikiwa na hii Nyota program. Kulikuwa na ile ya mkondo wa kwanza na sasa hii ni nyingine ambayo imeanzishwa. Kama ulipokea pesa katika ile Nyota program ya kwanza, zimekusaidia vipi mpaka sasa hivi? Na unaona kweli endapo hizi pesa zitaendelea kupeanwa, utabadilisha msimamo wako kutoka kwenye upande wa one term ama utaingia kwenye upande wa two term? Kwa sababu vijana wengi wa Gen Z kwa sasa hivi wako kwenye upande wa one term. Wao Wamekuja kukataa utawala wa William Samoei Ruto. Wanasema ya kwamba 2027 Ruto must go. Watampigia kura aweze kuondoka, lakini kulingana na vile ambavyo wameanza kubembelezwa sasa hivi, wanaanza kupewa pesa wajitokeze. Je, watafanya hivyo hivyo kujitokeza kumpigia William Samoei Ruto, ama ifikapo mwaka wa 2027 kura zitaenda kwenye upande wa United Opposition ama kiongozi ambaye itakuwa dhidi ya William Samoei Ruto? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.